Mahitaji maalum shule ya msingi Kelema Maziwani. Shule ya msingi Kelema Maziwani ilipokea shilingi milioni 128, fedha ambayo tumepewa kutoka serikali kuu, yani central government, kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto 80 wenye mahitaji maalum. Ujenzi ulianza mnamo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023 na tunatarajia kumaliza tarehe 2 mwezi wa pili, ambapo ujenzi utatumia siku 90. Hatua ya ujenzi. Hadi sasa ujenzi unaendelea na tupo katika hatua ya ukamilishaji, yani finishing. Kwa sasa tunamalizia ufungaji wa bodi, kufunga mifumo ya maji taka, kufanya skimming na kumalizia zoezi la rangi. Aidha, madirisha yapo tayari, milango imekamilika na itafikishwa hapa siku ya Jumanne. Ilianza zoezi la uandikishaji mnamo mwezi Novemba kwa awali kushirikiana na watendaji wa vijiji kufanya maoteo ya wanafunzi. Jumla ya wanafunzi wa awali 119, yani wavulana 58 na wasichana 61 walibainishwa. Kwa upande wa darasa la kwanza wanafunzi 77, yani wavulana 42 na wasichana 35 walibainishwa. Kuanza darasa la kwanza 2024 hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa kwanza, wanafunzi wa awali 50, yani wavulana 23 na wasichana 27, sawa na asilimia 42 wamefika shuleni. Kwa darasa la kwanza wanafunzi 58, yani wavulana 25 na wasichana 33, sawa na asilimia 73.3 wamefika shule. Kazi ya uandikishaji inaendelea kwa kuhamasisha wazazi kuwaleta wanafunzi shule. Kazi hii inafanywa kwenye nyumba za ibada, masoko na kwenye makazi ya watu. Changamoto iliyopo ni kwa wanafunzi wa awali hatutafikia asilimia 100 kwa kuwa baadhi ya wanafunzi waliokuwa na umri wa miaka 6 walioletwa darasa la awali wataandikishwa darasa la kwanza moja kwa moja. Hali hii itafanya uandikishaji darasa la kwanza kufikia asilimia.